Jamani, nimekukumbuka sana. Jamani, dadangu. Mwambeja, mwambe, mwangaluka, mwangaluka, mwangaluka dada, mwangaluka.
Mwaka subiri nifunge mlango.
Nini? Nini?
Kuna ehe za siku
Nimekukumbuka, nataka sahau, nimekukumbuka sana. Umnibebe mama Mfuru na matalali na matonga na masugusi, nimeyabeba yapo humu na mihaba sijasahau za siku nyingi.
nzuri.
Nini nini nini? Hapo nje kuna kidada kimesalimia, kinamesema kinaitwa hichi, ndo kikanielekeza kwako, kinaonekana kama kijizijizi, nikasema niingie dada yangu asijakaiba, nimeogopa, nimejiongeza. Za siku umenenepa, umekuwa kibonge sana.
Nzuri.
Ewe, sio tabia nzuri. Si umejifungua tu mwaka jana watoto mapacha wawili, mmoja akamwita Liwalo, mwingine Daliwe.
Kwanza za nyumbani,
Nini?
mi nimejua umepona, umependeza, umemechisha.
Taarifa zake hukuzipata. Tushamzika siku nyingi sana mwenzangu. We, msiba wake ulikuwa una kizaizai, kila mtu alichanganyikiwa.
Nani
Nini nini
aliyekufa? Nani?
nini?
Ah, karibu.
Sijakusikia vizuri unasema.
Umependeza.
Mwenzangu alikumzika Kikristo, walimzika Kiislamu. Kumbe si alibadilisha dini kimya kimya, familia yake haijui.
Mm.
Basi mzee mwenyekiti akasema mtoto wangu atazikwa Kikristo, mume akasema Kiislamu. Kulikuwa na tafaruku, ila tulikula ubwabwa.
Ah, unamzungumzia Marekani.
Msiba wake ulifana. Nini
Ah, twende.
dadi hapo, kama sijasikia vizuri.
Umependeza mdogo wangu.
Shemeji yuko wapi?
Yaani ingekuwepo angefurahi sana.
Sa kwa nini mmeachana? So vizuri. Afu kwani unaachana na mtu kimya kimya, familia nyumbani haijui eh? Mimi hapa baba kaniambia nije.